Ali Manzu na mtangazaji wa ishara ni Meresha Awiti. Mtazamaji, tunataka kukupa taswira ya jinsi hali ilivyo, ambapo tutawasiliana mwanahabari mwenzangu Hussein Mohamed kwenye muda usiokuwa mrefu atuelezee jinsi hali ilivyo maeneo ya kaskazini mashariki mwa Kenya. Atakuwa katika sehemu ya Mandera pale, lakini kwanza kabla ya kuenda kwake, mtazamaji, athari za mvua zimeendelea kushuhudiwa humu nchini, huku sasa wasiwasi ukiibuka upya kuhusu usalama wa wanafunzi wa shule wakati zinatarajiwa kufunguliwa wiki hii. Mwanahabari Shadrack Miti anatuarifu kuhusu jinsi maandalizi hayo yanayoendelea na vile vile kukiwa na mvua ambazo zimesababisha mafuriko. Naam, naarifiwa taarifa hiyo itakuja kwenye muda usiokuwa mrefu, lakini tukifuatilia taarifa nyingine ni kuwa kwa juma la pili kumradhi, sasa miili ya watu watano ambao walikuwa wamesombwa na mafuriko katika mto Enziu eneo la Mwingi ya Mashariki bado haijapatikana. Sasa viongozi katika eneo hilo wanaitaka serikali ya kitaifa kubuni kundi maalum la kushughulikia dharura ambazo zinajitokeza kutafuta ama iliweza kutafuta watu hao. Vile vile taarifa zinaarifu kuwa wanataka mikakati ya misaada kwa waathiriwa wa mafuriko, huku athari zake zikiendelea kushuhudiwa sehemu nyingi za kaunti ya Kitui.
This
Watu hao wakiwemo dereva na abiria hawajulikani waliko.
has caused a lot of havoc. It has become a disaster, and it has caused loss of lives to many people. Every season we lose more than 10 people in trying to cross this drift, which was done many years ago. And this season alone, where we have witnessed a lot of heavy rains, we have so far lost 6 boat people. And where we are standing now, in this water, there is a probox that was buried here more than 3 to 4 days ago with 4 people inside. And those 4 bodies have to date not been retrieved.